Mwana SNS, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Uko vizuri kabisa? Karibu kwenye recap na SNS mpoa kabisa, ambapo tunakaa hapa tunachambua na kudiscuss mambo mbalimbali ya kiburudani. Na kwa siku ya leo kwenye recap na SNS tuko na Misa Ki. Nazungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Utakumbuka kwamba tulikuwa blessed hapa nchini Tanzania na ndoa fulani hivi ya taifa, na Hamisa Mobetto akaliheshimisha taifa kwa kufunga ndoa na Aziz Ki. By the way, sasa hivi Aziz Ki si mchezaji tena wa Yanga, kwa sababu amecheza Yanga, amepata mafanikio Yanga na akampata pia Hamisa Mobetto. Sasa hivi Aziz Ki yuko pande za MOROCCO anakipiga Wydad Casablanca. Stories zilikuwa ni nyingi sana hapa nchini Tanzania. Vipi Hamisa Mobetto anafatana na mume wake kwenda MOROCCO, kwa sababu Tanzania ana biashara zake, ana vitu vyake vingine vingi sana ambavyo vinamuingizia fedha, lakini pia utakumbuka na familia yake pia, watoto wake na vitu kama hivyo. Vipi akienda pande za MOROCCO, kuna vitu kwake vitakuwa kama vimeshuka ama vinaharibika na vitu kama hivyo, lakini pia kimahusiano yeye na Aziz Ki tutazungumza hapa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald pamoja na Jacob Jatman pale. Tuko tunazungumza hili kwa undani kabisa, lakini pia tuendelee kukusisitiza wewe mwana SNS na wengine wengi sana, tuambiane kuhusiana na kupakua SnS Premium, sehemu poa kabisa kwa ajili ya kwenda kuenjoy na kupata simulizi, hadithi na vitu vingine vingi sana ndani ya SnS Premium. Oya wazee, ni gudi ni gudi.
Yeah, kapoa.
Chris unyama baba, Esco Donald nini,
Sana sana mzee, sana. Tuko vizuri.
Yep.
kanzu fulani noma sana.
Yeah, man.
Ah, noma sana.
Ustaz Shekhe. Salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam.
Jacob, mambo ni aje?
Kaifa.
Twaib.
Yeah, shwari.
Shwari shwari.
Mwaliko ameshapata tayari huyo jamaa.
Mwaliko
Ah, mamba anajipanga kumbe Idi.
Idi, Ijumaa, Jumamosi.
Sasa bwana unaona mbali sana.
Idi kesho.
Wewe unachungulia mbali.
Hata kama si tayari umeanza kututengenezea mazingira.
Kuanzia leo Ansari wameanza.
Mimi swala la mimi mwaliko sio swali kwangu. Mimi ikifika Idi mimi ndo niwalike ninyi.
Ah, okay.
Bana.
So mimi niambie mwaliko ushapata. Hamna, mimi ikifika Idi ndo niwalike ninyi.
Ufanye hivyo sasa.
Sasa utualike, nyosha maelezo. Wewe mwenyewe unaalikwa, sio tualike.
Nyosha maelezo.
Mimi naliko wapi?
Yaani unatupeleka wapi yani?
Mimi naenda napotaka kula. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa wewe utatualika kwa watu.
Au unaelewa? Sio kwa watu, kwa kwetu.
Yaani
Uelezee.
Usidai na mtu mwenye kwao wewe.
no.
Huyu ukweni ni Waislamu.
Yeah. Yeah, no.
Licha hivyo, mimi kwa mama yangu wote Waislamu.
Okay. Mamako tena?
Kwa upande wa mamangu wote Waislamu 100%.
Ila mama ndo sio Muislamu.
Ila sisi mamangu mimi wote ni upande wa mamangu wote.
Kwa hiyo masuala ya Uislamu nini pia fresh.
Babu yangu mzaa mama Muislamu, bibi yangu mzaa mama Muislamu, mjomba sema mkubwa wote 100% ni Waislamu. Kwa hiyo
Nice.
Waalike vijana sasa.
Jambo zuri sana.
mimi ikifika Idi nenda kwa mama mkubwa, nenda kwa mjomba, nenda wapi?
Tuma location weekend hii watu waje wapi?
Wanakugombania wewe.
Umeona? Hata kwetu tu Idi kinapikwa.
Yeah. Safi.
Kwa hiyo niwaalike ninyi.
Sawa bwana ustaz.
Karibuni tukifinye.
Sawa shekhe.
Shukran sana.
Natimba na maarifa. Yeah.
Karibuni bwana. Idi ya kuchinja hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah.
Mzee, vipi?
Oh, tuma location, nitanitumia location.
Tuchinje wewe, eh?
Fresh.
Ya kuchinja hii bwana.
Sawa sawa.
Kesho Jumamosi.
Kwani naelekea wapi? Kwa Msuguri ama wapi?
Hii nafikiri ni ile tuko Mikocheni.
Sawa jamaa na ndugu kila mtaa. Yaani miongoni mwa watu ambao wana ndugu kila nchi hii kila kona.
Kila kona.
Huyu mwamba mchukue ukamtupe Tabora.
Kweli wapo
Ana ndugu.
Ana ndugu.
wengi sana Tabora.
Umchukue leo kamtupe si Zanzibar.
Wapo wengi.
Mwanza ndo usiseme.
Atakwambia ana ndugu.
Mwanzo usiseme.
Kuna ile ilitokeaga nani gani kule Matope, ni Arusha ni wapi kule?
Babati.
Babati. Jamaa akasema afu kule na ndugu, akapiga
Babati ana ndugu.
Mamangu mkubwa kabisa yuko pale.
simu ku confirm bana. Akaambia ni jirani tu yani zile nikasema yeah man.
Kuna mamangu mkubwa pale.
Babati maeneo gani huko?
Kule kule kutokea maporomoko yale.
Aha.
Sema ni kitu kizuri. Unajua huyu jamaa yani hawezi kufa njaa nchi hii.
Kabisa.
Yaani sehemu yote atakayoenda hawezi kukosa, tofauti na sisi ambao labda ndugu zako unakuta hapo kwenye kamkoa kamoja tu.
Yeah.
Lakini mwana
Ah.
Yaani wewe ndio umejitafuta, wewe ndio umeamua kutoka yani.
Si tuko wengi mwanangu.
Ila wewe ukienda Zanzibar ndo kule kwa kina Zuchu.
Town tu hapa. Si tuko wengi. Oh, tuko wengi babu. Tuko wengi mpaka najiogopa.
Ah, noma sana.
Unajua babu yake na mama alikuwa ni chief.
Okay.
Chief Makwaia. Kwa hiyo alioa sana wake wengi.
Oh.
Wale wake wakazaa sana.
Hiyo safi.
Kwa hiyo tuko wengi sana.
Takuja kulizungumzia hilo siku moja la machifu, au sio?
Familia ni kubwa mno.
Mno.
Yeah.
Bana.
Kubwa mno.
Mashwala.
Bana, Aziz Ki na Hamisa Mobetto. By the way, sasa hivi Aziz Ki yuko zake Wydad Casablanca, si ndio? Na Hamisa Mobetto yuko pia MOROCCO, na ukiangalia kwenye posti zake nyingi anakuwa na share baadhi ya moment za mume wake yeye mwenyewe. Jana nimepita kwenye page yake ya Instagram pale, kuna sehemu anakuambia nyewe wenyewe simuona Amenituliza na vitu kama hivyo. Kipindi Aziz Ki anaondoka, maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa nini Hamisa sifatane na mume wake na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa Hamisa kutoka Tanzania kwenda MOROCCO kwake kuna namna ambavyo inaharibu kwenye upande wake wa kibiashara, yeye kama mwanamitandao wa kijamii, lakini pia ni mwanamitindo, ana maduka yake, lakini ustaa wake hapa nchini Tanzania kuna athari kubwa inatokea ambayo inaweza kumrudisha nyuma, tofauti na Hamisa huyu ambaye tunamzungumza hapa. Tukianza na Chris
Kwanza unatakiwa kufahamu, kwangu mimi naona Hamisa Mobeto ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao wamebarikiwa. Yaani ana bahati lakini pia amebarikiwa.
bana.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu angalia series ya wanaume ambao Hamisa Mobeto amekuwa nao kwenye mahusiano na aliozaa nao. Kazaa na Majizo. Wote tunafahamu Majizo ni miongoni mwa matycoon, matajiri, akifanya akiwa na media na vitu vingine.
Jizo Sound,
Jizo na nini. Kazaa na Diamond Platnumz.
Simba,
We all know, hatuhitaji kuongea sana kuhusiana na hapo. Baada ya hapo sasa hivi yupo na Aziz Ki.
mikono salama ya ndoa.
Unaona kabisa Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi sana. Like amekuwa anapita kwenye mikono ya watu ambao wanajiweza, hawana changamoto ndogo ndogo za masuala ya financial. Wanaweza kuwa na mapungufu yao mengine, lakini financially hawana shida. Kwa hiyo kabla hujazungumzia Hamisa, ni elewa kwamba she's just blessed, amebarikiwa tu na ni kama ana bahati ya kupita kwenye mikono ya namna hiyo. Kwenda MOROCCO sioni kama kuna haribu biashara zake, kwa sababu jambo la kwanza ana maduka mawili ya Mobeto Styles. Maduka haya I believe hata kama wakati ambapo alikuwa yupo hapa Tanzania alikuwa hayupo muda mwingi dukani. Sio kwamba kila muda ukienda utamkuta dukani. Anawafanya kazi, ameajiri. Kwa hiyo kama boss ni mtu wa kumonitor tu kwamba okay, kitu fulani kimetokea, fanya hivi 1 2 3, of which ana uwezo wa kufanya hayo hata akiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo najua pia hata yeye mwenyewe wakati anaingia kwenye mahusiano na kufunga ndoa na Aziz Ki aliyajua haya. Wachezaji ni watu ambao hawana ile kwamba uhakika kusema atakaa kwenye nchi fulani kwa muda mrefu. Ni watu wa kuhamahama, yani kazi zao ni zinafanya wahamehame. Leo anaweza katoka ligi hii akahamia ligi nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri alivijua toka mwanzo, alivipima akaona kwamba ataweza kuvimudu, na ndio maana akakubali kuolewa na Aziz Ki. So kwenda MOROCCO sioni kama kuna athiri biashara zake kwa namna yoyote ile, kwa sababu ukiangalia biashara zake kubwa ndio hivyo maduka na endorsements ama makampuni ambayo anafanya nao kazi za ubalozi, of which kwa issue ya makampuni manake yanamtaka yeye kuposti tu, au sio? Kama kuna jambo la kushoot ama anatakiwa kuzungumzia product vyovyote vile, anaweza akaja mara moja and then akarudi MOROCCO. Kwa hiyo sioni akiathirika hivyo, na ukifahamu kwamba yeye ni mke wa mtu sasa hivi anawajibika kuwa na mume wake popote pale anapokwenda. Hawa sio tu wapenzi, ameolewa. Yani anakokwenda Aziz Ki, hata kama anahamia Brazil, Hamisa inabidi ahame naye. Umeelewa? Kwa hiyo sioni kama ina athari kubwa kiivo, kwa sababu biashara zake unaona ni biashara ambazo ana uwezo wa kuziendesha hata akiwa nje ya Tanzania. Sio mtu ambaye ameajiriwa kusema anatakiwa kuwa ofisini muda wote.
Esco Donald wanasema fimbo ya mbali, fimbo ya mbali haiui nyoka.
Nyoka.
Ukiangalia yeye ametengeneza ustaa wake mkubwa sana hapa Tanzania. Sawa, Afrika, labda Afrika Mashariki kuna maeneo alikokuwa anafika na ustaa wake na nini, si ndio? Nikisema fimbo ya mbali haiui nyoka, hakuna namna atatetereka, tofauti na namna ambavyo anazungumza labda Chris katika upande wa kibiashara kwenye ustaa. Unajua kuna ile ustaa sasa, ili ustaa ulete hizo business nyingine.
Na msemo wa fimbo ya mbali haiui nyoka ni msemo ambao kuna wakati unafanya kazi, lakini kuna wakati kuna mazingira huo msemo unaweza usifanye kazi. Inategemea na nyakati husika. Chris amezungumzia kuhusu Hamisa kubarikiwa. Tunaona tangu Hamisa ameanza kupata maarufu ni mtu ambaye amekuwa akifanikiwa sana. Watu ambao amezaa nao, lakini pia michongo, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapata bahati ya kupata matangazo mengi na makampuni makubwa. Kwa hiyo kwa hapo amefanikiwa. Lakini kwa upande wa pili, unapoolewa na mtu inabidi ukubali, yani ukubali kila kitu. Yani mimi tayari nishaolewa na mtu fulani, inabidi ukubali matokeo ambayo yatakuja mbele, aidha ni chanya ama ni hasi, kwa sababu ukishaolewa tayari uko chini ya milki ya mtu fulani. Kwa hiyo labda tutahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tutahama wote. Kwa hiyo kwa sababu tayari ana biashara zake Tanzania, zina wateja, kwa upande wa biashara zitaenda. Lakini tuangalie mastaa ambao labda kwa asilimia kubwa wanaishi nje ya Tanzania. Umeona mtu kama Ray C, mtu kama Muna Love, Vanessa.
Vanessa.
Kuna namna, kuna haiwezi potea moja kwa moja, lakini kuna namna fulani tutakuwa tumuone tena katika ma event labda. Kuna vitu, yani kuna vitu kidogo vitapungua kwenye ule uwepo wake kama Hamisa katika taifa. Tutaona picha zake ikiwa nje MOROCCO, biashara ziko hapa Dar es Salaam zinaendelea, lakini kuna kitu kidogo nahisi kinaweza pungua labda kwa sababu hayupo nchini, unaona. Lakini haina maana kwamba biashara zake zitafanyaje, zitakufa au nini, ila tayari hayupo, yupo kule. Kwa hiyo naamini kuna kitu kitapungua kwa sababu sasa hivi tena kuongea na kufanya na Hamisa interview itakuwa ni ngumu, unaona. Labda kuna kutokea tukio, Hamisa labda amealikwa, iko nje MOROCCO na mumewe, itakuwa ni ngumu kuonekana. So kwenye mazingira kama hayo tutamkosa, lakini kwengine itakuwa sawa. So kama kutokea labda kuna tukio kubwa na mida Hamisa awepo, itakuwa ni ngumu kwa sababu yuko na mumewe nje ya Tanzania, lakini mambo ya biashara yataenda kama kawaida.
Giant, kama uko na jambo fulani muda fulani pa.
Yeah. Kama ambavyo wamesema wenzangu, unajua Hamisa ni wale wasichana wachache maarufu ambao wameutumia umaarufu wao vizuri, yani katika kila kitu, upande wa mahusiano na upande pia wa biashara. And connection kubwa ambayo kaitengeneza ni kwa hapa hapa nchini Tanzania, sote tunafahamu. So ukiangalia kwa umri alionao, ukiangalia ambao tayari amekwisha kupitia mpaka kuwa na familia, ni mtu ambaye ana watoto, naweza nikasema amekuwa na muda mzuri na mwingi kwa yale yote ambayo aliamua kuyafanya katika kipindi cha chote ambacho kabla hajaingia kwenye ndoa. Unajua, unapochukua maamuzi ya kuwa mke wa mtu ama mume wa mtu, okay, tuichukulie moja kwa moja upande wa Hamisa Mobetto kama mke wa mtu.
Oh yeah.
Wewe ni mtu ambaye katika ndoa tunasema inabidi umtazamie mumeo ama umsikilize mumeo. So kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya hapo mwanzo, hata kama ni masuala ya kifedha na nini, kuna namna ambavyo itabidi ubadilishe mfumo, kwa sababu wewe kwa sasa hivi tunakuangalia katika engo ambayo unapaswa kuitumikia ndoa, kuwa na majukumu yote ya kama mama. Na miongoni mwa hayo, angalia mtu ambaye ameamua kukubali kuolewa naye, ni mtu ambaye hana makazi maalum, yupo Wydad MOROCCO, maybe next time tutamsikia labda yupo wapi. Ni sehemu zote ambazo kama mke inabidi uwe na mumeo. Hauwezi ukasema kwamba eti okay, kwa kuwa Hamisa Mobetto ana biashara hapa Tanzania, amekwisha kutengeneza mizizi yake ya umaarufu na kila kitu kwa Tanzania, licha kuwa kaolewa, basi watakuwa wanakutana kwa muda mfupi. Yaani kwamba okay, huyu yupo MOROCCO, huyu abaki Tanzania, nitakuwa nakuja labda baada ya muda fulani narejea na licha kwamba hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, lakini sidhani kama inakuwaga ni sahihi sana. Tumeona tu ule mfano wa Pep Guardiola na mkewe, kilichokuwa kinatokea. Huyu anafanya kazi Spain, huyu anafanya kazi England, wanakutana nini. Lakini pia kuna familia nyingi ambazo katika mambo hayo yamekuwa yakifanyika. Siwezi nikapinga. Yaani kwamba tunatofautiana upande wa majukumu na kila mmoja anajali majukumu yake, licha kwamba sisi ni wanandoa, lakini tunaweza tukapeana uhuru na nafasi kwenye hizo mambo na tukapanga muda au tukawa tuna muda mchache wa kuonana zaidi, licha kwamba wao wanaamini siku zote huwa inaathiri pakubwa sana mahusiano. Na kwa nini nimesema kwamba upande wa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ana uhuru wa kujiacha, hasa upande wa kuitumikia ndoa zaidi, kwa sababu amekwisha kufanya kila kitu, na connection kubwa ambayo amekuwa akitengeneza na Watanzania ni kupitia mitandao ya kijamii. Yaani sasa hivi ana uwezo, tulikuwa tunaona Zari anatoka South Africa anakuja Tanzania, siku kuna kampuni ya diapers imekuja, wanafanya press na nini, baada ya muda unaona anaondoka. Then unaona ameenda Kenya, siku na misha fulani imetokea na nini kafanya. Then siku na party fulani imefanyika Uganda, kaenda karudi. Kitakachoongezeka kwa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ni ubize tu, kama atataka kuendelea ku keep in touch na Watanzania ama kibiashara. Kwa sababu Hamisa Mobetto sehemu pekee ambayo alikuwa anatengeneza fedha zaidi ukiachana na Mobeto Stylish ni endorsement.
Oh yeah.
Ukipita kwenye peji yake unaona namna ilivyo safi, makampuni mbalimbali ya vyakula, sijui nini, vitu ambavyo vilikuwa ni rahisi kuvifanyia kwa hapa hapa nchini Tanzania. So kama ikitokea kwamba ataendelea kuwekeza huko, basi atakuwa na ubizi sana wa safari ya kutokea MOROCCO to Tanzania, Tanzania to MOROCCO, kitu ambacho unajua Si kibaya na ni jambo ambalo linawezekana. Lakini pia ukizungumzia upande wa biashara, hata kama kwa sasa hivi kama kuweka makazi yake kwa MOROCCO kumsupport mumewe, kama ni kitu ambacho kitapungua kidogo ni upande labda usimamizi, kwa sababu unajua ukisimamia biashara yako wewe mwenyewe ni tofauti na unavyowapa watu wengine biashara yako kuisimamia, masuala ya uaminifu, namna ambavyo fedha itaingia na jinsi ya kurun na kila kitu. Yaani kitu ambacho unakifeel kitu chako mwenyewe ni tofauti na mtu mwingine ambaye ukimpatia asimamie, hasa ukizingatia na ile nini distance, wewe upo nje ya taifa fulani. Licha kwamba tumekwisha kuona kuna Watanzania wengi ambao wanaishi nje ya Tanzania na kuna vitu ambavyo wanavifanya ama wanavioperate kwa hapa wakiwa nje ya Tanzania. So Hamisa Mobetto ana advantage kubwa sana katika hili na ni mfano wa wanawake wengi tu ambao maybe kutokana kwamba wana umaarufu lakini wanapitia mambo kama haya. So kwa sijaona kama kuna sehemu yote ambayo tutakuwa ameathirika upande wa umaarufu wake na upande wa biashara, lakini niseme tu ni ile connection katika engo ipi, labda zilikuwa zikitokea event fulani, Hamisa Mobetto unaona ka pull up. Umeona kama juzi tumemkosa kwenye ile issue ya Priscilla na Jux.
Hivi swali shuka
Hizo
No,
ilikuwa ni nani hizi?
hakuwepo. So unaona ni maybe kwenye events tu. Na sijajua kama bado Hamisa Mobetto anapaswa kuwa obsessed sana na hizi mambo za umaarufu wake, hasa kwa kuweka nguvu sana kuzingatia kwenye engo, kwa sababu ukizingatia kwa sasa hivi ninakwambia hivyo kwa sababu gani Esco?
Anahitajika. Bado nafasi anayo. Hajakuwa legend kiasi hicho.
Yaani
No, yani ukiachana hilo, mimi sidhani kama Esco tunapaswa kubishana kwenye hili. Kwa sababu gani?
tumsikilize Esco point yake kwenye
Ngoja mimi nimwambie.
Ah, wewe endelee.
Sikasema inawezekana. Unaishi na mtu ambaye anaingiza, nimeona sio wanasema ni milioni 3 kwa siku, sawa. Licha kwamba ni self made, amini Hamisa Mobetto kwa
Mimi nikasema hiyo.
mshahara wa Aziz
mkwanja ambao nani mshahara wa jamaa.
Aziz, ah, okay.
Yeah, mshahara wa jamaa.
Na
Milioni 3 kwa siku.
Kwa siku yani walikuwa wanapigia mahesabu Kwa yani sasa unajua ile una count kwa saa, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi na nini mpaka mwaka.
kwa siku ndogo sana kwa mchezaji ya kawaida.
Yeah. Na kwa taifa na kwa taifa alilopo na nini. Ndio nilichokuwa nakisema mwanzo, Hamisa Mobetto tayari kwenye engo maarufu amekwisha kufanya kila kitu. Unataka awekeze kwenye nini tena ili aendelee kuzingatiwa rafiki yangu? Kwa nini sasa hivi asiweke nguvu kubwa utulivu kwenye familia na watoto, amzalie mtoto?
Unajua unachokiongea kiko sawa kabisa. Unajua Hamisa ameshafanya vitu vingi sana kwenye industry, kiasi cha kwamba tukubali na yeye tumwache, kuna muda anahitaji room ya kuishi maisha yake ya familia.
Yeah.
Yaani haiwezekani miaka nenda rudi, wewe utakuwa ni mtu wa kuzurura tu kwenye ma event sijui ni nini uonekane just tu kuwafurahisha mashabiki ama kuweka brand yako iwe namna fulani. Of which yeye pia ni mtu ambaye alikuwa na ndoto za kuja kuwa na familia, I believe, na ndio maana amekubali kuolewa.
Tena kuitwa mke. Unajua kuna kuwa kwenye mahusiano na kuwa mke wa mtu halali kabisa.
Kuitwa mke, yes.
Wakati mnazungumza unajua kuna point ambayo alikuwa nayo Esco na hisi ngoja na mimi
Iseme.
Ameshatuelewa.
kwenye kuwaelewa,
Kijana wetu katuelewa. Sema najua inamuuma sana. Najua issue ya Hamisa kidogo inakuwa ni tofauti.
ngoja niwaulize hapo kwa sababu mimi
kwa nini?
Hamisa si wampenda sana wewe.
Hivi bado unamuelewa?
Kitambo sasa hivi. Zamani, way back.
Zamani kwa sababu kasha, yani amesha give up.
Way back. Way back.
Amekata tamaa.
Way back.
Alikuwa akisikia huko na mtu fulani, yani jamaa na
Sasa ka
Ime bounce back.
mind.
mambo ya bounce.
Back.
Rock Senior.
okay na okay, kwa Hamisa by the way, mimi pia okay, tukizungumzia watoto wa kike wa Kitanzania ambao kuna ile namna unaona hata kama anafanya baadhi ya vitu vyake kimentality, kwa namna ambavyo anajiposition kwenye maeneo fulani fulani, unaona kama Hamisa alifanikiwa sana, ndio maana kuna baadhi ya vitu vyake vimeenda.
Bounce back.
Sasa hichi ambacho tunasema kwamba yeye Hamisa ameshamaliza, anahitaji tu maisha ya familia na nini na nini, hatuoni sasa itarudisha baadhi ya vitu vyake nyuma yeye kama mwanamke, kwa sababu hata kuwa anatakiwa tu ategemee upande wa Aziz Ki kwa namna kama hiyo vitu vyake vikirudi nyuma.
Maana ndoa zieleweki she.
Maana ndoa ndio hicho nilikuwa namwambia Esco, mbona kama ana kitu kwenye hichi kwamba
Okay.
Uko na hiyo mentality.
tunaweza kusema amalize akae nyumbani.
Sawa. Sasa mnachokisema sioni kama itanini kwa sababu Hamisa bado anafanya kazi na makampuni. Alafu haya makampuni yalikuwa hayafanyi naye kazi kwa sababu tu yuko Tanzania. Ni kwa sababu ya brand yake imekuwa ni kubwa.
Si ndo akiacha brand, akiacha hivyo vitu akaamua kuridhika na
Ushaelewa?
Kwamba nataka niwe mama
ndoa, brand
Hawezi, kwa
saa hizi.
itashuka.
nini aviache? Kwa nini aviache?
Sasa okay, hiyo nahisi labda mimi kunielewa ambacho nilikuwa nakisema. Nimesema toka mwanzo connection ya Hamisa Mobetto ni kupitia mitandao ya kijamii na Watanzania ama sehemu ambao brands zikihitaji kumendorse wanaangalia market yake ipo wapi. Means ni kitu ambacho unaweza kukifanya sehemu yote, na ndio maana nilikuwa nakwambia ni rahisi kwa yeye kutoka MOROCCO kuja Tanzania kufanya press ama kutangaza biashara yoyote ndani ya siku moja siku mbili, then akarejea.
Na akageuka zake.
Yeah. Yaani kuhusu masuala ya endorsement na hata biashara zake kuzirun bado iko pale pale.
Yaani kiufupi Hamisa kuwa MOROCCO ni sawa sawa na Hamisa kukaa Masaki, kwa sababu Hii sio kusema ni nje ya dunia. Ikitokea issue leo ni masaa kadhaa ameruka Tanzania, anakuja anamaliza mchongo, maisha yanaendelea.
Yeah.
Hata kama ni event anaweza akahudhuria akialikwa, au sio bwana?
Anarejea.
Si tiketi tu mzee anakula zake pipa,
Inawezekana.
Ana
yuko Tanzania.
Hapo issue labda kwa watoto hapo.
Yaani ubize tu sasa hivi wao.
Watoto wake.
Ashazoea kuwa na wanaye muda wote.
Lakini nafikiri inawezekana wanafanyia utaratibu wa kuhamisha wale.
Kwa sababu ya shule inabidi madogo peke MOROCCO.
kwa sema
Ni kawaida kwa wachezaji, kwani uone waga wanahama na watoto?
Sema ndio hivyo wasema watakuwa na tabu.
Wana advantage kubwa sana
Wanahama na watoto.
Sema watakuwa na tabu kweli.
Ndio wachezaji mbona wengi duniani wanafanya hivyo vitu?
licha sema moyo ana moyo mzuri nani Aziz Ki.
Wachezaji wengi duniani wanafanya hivyo vitu.
Of course, lakini da itakuwa elimu ya kuungaunga sana.
Hivi unajua kwa nini nasema ana moyo, unajua kwa nini nasema ana moyo mzuri?
eti elimu ya kuonga. MOROCCO
Unajua nilipenda sana naviona the way ambavyo Aziz Ki anavyo show love kwa watoto wa Hamisa. Unajua ile kikawaida tu watoto wawili umkute nao mtu ile nani kwa baadhi ya watu sasa.
Sasa unajua pia Azizi pia kumpata Hamisa kwake kama bahati pia.
ametimiza ndoto zake.
Kama bahati tena.
Bahati.
Bahati ile.
Hivi
Si Aziz Ki ana pesa jamani, angeweza kupata.
Unaweza kuwa na pesa afu usipate vitu kama hivyo.
achana hiyo. Nani? Sadi.
Bahati kwake. Hivyo Azizi kweli.
Unajua Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto kukutana naye hivi kukwambia jazaa, unaweza kukubali unajua.
Sema Hamisa ni chuma jamani.
Yeah? Unajua unaweza kukubali hata kama akisema kwamba nawaficha watoto.
Yeye mwenyewe bwana jamani, na hapa hapo kweli nimekota dodo kwenye mnazi.
Kwa hiyo mimi natamani kuzungumza kwa namna hii. Hamisa ni kweli kuwa MOROCCO na yeye atakuwa na attach na Watanzania kupitia mitandao ya kijamii ni sawa, lakini mimi ushauri wangu na nyinyi pia mtatoa ushauri wenu kwake. Mimi naona amtumie.
Mimi sitoi ushauri.
Sikiliza sasa. Mimi
Unataka kushauri wewe?
Sitaki kushauri.
nachokiona Hamisa sasa hivi sasa kazi yake iwe ni kumtumia Aziz Ki kwenye matukio yake ya kimpira. Anaunganisha na yeye, ana blow Tanzania, tunaendelea kwenda nayo.
Ya hiyo wazo zuri hilo.
Kama ile kwenye game fulani hivi anarekodi mume wangu sijui vitu gani nini inakuja huku mambo yanaenda.
Hiyo wazo zuri.
Asiende akatulia kwamba nisimtumie Aziz Ki, umeshanielewa? Kwa sababu kuna vitu vikiendelea kupungua pungua mitandaoni, hata makampuni hayatakuwa tena hivyo mengi.
Ale hela tu.
Japo tunasema afanye kazi kwa ajili ya hiyo.
Alafu kuna moja ya video nimeona kwenye zile picha ambazo Hamisa alizipost zile.
Labda nyinyi mnaonaje?
Wakati anachukua anapigwa zile picha, kuna jamaa akawa anampiga picha. Like namna ambavyo Hamisa alikuwa anafanya uwanjani pale, like unajua mashabiki wakawa wanamwangalia, unaelewa vizuri. So you never know, anaweza akapata madili mengine MOROCCO, kwa sababu sasa
Yeah.
Ndio
hivi
Yeah.
anavyosema hapa.
Hamisa ni mwanamitindo, ni mtu ambaye anaonekana. Kwa tu kuwa na Aziz Ki ambaye tayari ni mchezaji wa Wydad Casablanca, inamfungulia pia opportunities za makampuni mengine kutoka MOROCCO kufanya naye kazi, kumtangaza na vitu vingine. Kwa sababu sasa hivi I believe mashabiki wa Wydad pia wataanza kumfuatilia kutokana na ameshajiattach na hii timu yao. Kwa hiyo
Yaani crazy ambacho nakisema, angalia mfano mzuri tu hapa Tanzania kipindi ipo ya Yanga. Kuna matangazo ama kuna makampuni yalikuwa yanawaendorse wote wawili. Yaani wote kwa pamoja wanafanya. So I believe yani hata kwa huko pia inawezekana kwa sababu kuna zile deals ambazo mchezaji anaweza kahusu mwenyewe na pia akashirikiana na mtu ambaye anamhitaji kuna
yeah.
Na mke wake.
nini, na inawezekana ya.
Ukiangalia namba ya followers pia, nani asiyetaka kumtumia Hamisa Mobeto?
Yes, yeah.
Yeah, umeona, ndio mimi nasema kwamba yeye sasa hivi ni yeye amtumia Aziz Ki kwa sababu yuko MOROCCO na kazi kubwa ya Aziz Ki MOROCCO ni mpira. Uliona alivyokula ile jezi ya Wydad pale, unaangalia mtoto Mtanzania au vipi huyo? Sasa ukiangalia kuna zile tuzo fulani za wale wachezaji ambao wana wapenzi wao na wake zao walishinda ile tuzo kutokana na namna ambavyo wao wako, kutokana na muonekano nini. So kama atamtumia Aziz Ki vizuri kabisa, akiwa MOROCCO kuna mishemishe za Tanzania ataziacha. Unajua kuwa hapa kwenye mapati, kwenye manini, kwenye events, atafika pale atahojiwa, akizungumza kitu naye pia atapostiwa, mambo yataendelea kwenda. So kama hana hizo, akitumia hizi mimi naona hivyo.
Na tuiombe pia timu ifanye vizuri. Wydad.
Wale timu kubwa wale.
Katika hii michuano.
Ni timu kubwa.
Hii michuano hii.
Na mchezaji aendelee kushine. Yaani cha muhimu.
Ile Azizi kapiga goli mzee.
Sio kwamba Azizi aendelee kushine.
Yani mafanikio ya Azizi. Mafanikio ya Azizi itapelekea Hamisa kushine zaidi.
Kukaa kwenye spotlight.
Yeah.
Sema wazee, kitu kingine ambacho hii couple imetu prove wrong ni by then wanafanya zile harusi zao na nini. Unajua kuna watu walikuwa wanasema wao ni kama jamaa si ngoja achana hiyo kupeana
So wapeni muda, tupe muda.
Tena.
muda. Yaani esco ambacho mimi nakisema. So walikuwa wanasema jamaa ni kawekwa, yani kama kuna mtu pembeni.
Kuna kirutima nyongo wewe.
Yani kwamba ile ndoa ya Aziz Ki sio yeye, yani kwa sababu kuna mtu kamuolea.
Wewe kwa nini unasema wape muda wewe?
Yeah, unakumbuka walikuwa wanasema hivyo.
Nini mnaendelea?
Hakuna cha uendeleo, wape muda wa nini?
Sasa usana point huyu.
Maliza kwanza. No, unajua unachokisema ni cha muhimu kuliko ambacho nataka kusema.
Labda mimi nilikuwa sijamuelewa.
Wewe umezungumza cha muhimu.
Sema ulivyoelewa kwanza.
Wape muda vipi yani?
Yaani kwamba Ni mapema sana kusema. Wewe kwa unasemaje?
Wewe endelea tu. Wewe uko unasemaje?
Mapema ya nini?
Tuwapeni
Wewe endelea, tuwape
Mapema ya
muda.
muda.
nini?
Kwa nini umesema tuwape muda?
Tuwapeni muda chini mpaka of course na mwaka wale.
No, so wamefunga mwaka huu.
Hawana.
Ndio ndoa ya kwanza kubwa kwa Tanzania.
Tuwapeni muda.
Oa, ushasikia jini mkata kamba? Ndio huyo hapa.
Hayo jamaa mwanangu.
Wewe kila siku unaombea watu vitu vibaya tu.
Tuwapeni muda.
Hivi Esco, by the way hicho alichokisema pia nitamani kuja kuuliza. Kuna baadhi ya watu wanasema Hamisa anaweza akashindwa na hiyo namna ya kukaa huko, akaamua tu arudi Tanzania au na ile kwenda na kurudi. Nini kinafanya watu wanaona hivyo?
Acheni hizo mambo bwana. Nani anaona? Hakuna mtu kama hivyo.
Ushaamua kuwa mwanandoa, wewe ni mwanandoa. Inabidi kuna nini? So nilichokuwa nakisema, wameweza kutu prove wrong kwenye upande gani? Mwanzo watu walivyokuwa wanasema kwamba okay, labda kuna mtu yuko behind hii kitu, yani Azizi kawekwa tu pale, kawekwa tu, afu nao tunaona namna ambavyo wanazidi hubalao linavyozidi kutanuka yani, unaona Hamisa mpaka unajua kungekuwa kuna ukakasi kama Aziz Ki angekuwa ameenda MOROCCO and then Hamisa Mobetto kabaki Tanzania na nini, unaona. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti na nini.
Amwamini kama Hamisa akiwa Tanzania atalinda penzi lake.
Na siku zote mimi ambacho nakisema, swala la watu kuwa kwenye mahusiano linaweza lisikushangaze, lakini ukiona mtu ambaye uko umtegemei kaamua kufanya kitu fulani, hasa kwa Hamisa Mobetto kukubali kuolewa na Aziz Ki, inatuaminisha kwa hata mimi msimu nikashangaa siku moja tu nimemwambia jamani naoa ama nafunga ndoa yani.
Wewe hebu tuache kero.
Yeah.
Of course. Unajua bwana.
Ngoja kwanza.
Yaani
Esco ana jambo.
No.
dunia hii wote wataoa. Ila jamaa hataoa, atabaki mwenyewe.
Tusiongee.
Hamna, usimkatie tamaa.
See.
Simkate tamaa, sioni ya kichwa cha kuoa hapo.
Oya, kuna comment moja pia unakumbuka tukimzungumzia mama mchungaji Irene Uwoya alipitiaga maisha ambayo ameyapitia. Hamisa Mobetto aliolewaga na mchezaji Ndikumana, kapata mtoto yule, si ndio?
Yeah.
Tunaposema kwamba mafanikio ya Aziz Ki yaendelee kutokea kwa ajili ya Hamisa Mobetto, tunadhani kuna namna inaweza ikaja kutokea kama vile ambavyo Ndikumana alishuka penzi lake likayumba. Tunaiona hiyo kwa labda Aziz Ki anaweza labda atuombei, kwa sababu Aziz Ki anafanya vizuri by the way, bado ni mchezaji ana potential, namuona hivi kwamba akishuka kuna namna ambavyo penzi hili linaweza likawa kwenye hali fulani ambayo itakuwa si shwari, labda ikatokea kama iliyotokea kwa kina wewe.
Hapana ise. Unajua bwana, yaani unazungumzia mambo ambayo ya miaka ya nyuma sana, kiao kipindi tunawataja mitandao ilikuwa unajua mtu anaweza kaongea chochote, lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia au ni mazingira ya watu wawili tofauti kabisa.
Niliona hiyo comment kwenye kwa Hamisa pia kutokana na
Sasa hivi platforms za social media zimekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba Azizi he's so famous, yani umeelewa?
Itokea Azizi amekosa timu, yani ka drop ile ile pa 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 pa.
Ka drop ile.
Kakosa timu.
Haiwezekani.
Yani
Sema mimi
Yeah, tu.
amekosa timu.
Hata ikitokea, anyway, hata ikitokea I believe Hamisa kampenda Azizi sio kwa sababu ya hela wala nini.
Kakosa timu.
Ni mapenzi tu. Kwa hiyo bado nacheka.
sema siku anacheka kinafiki sana. Wewe jamaa mbona anacheka kinafiki sana mzee?
Bado nacheka.
Uchekaji kwamba pale hapana hela asingekuwepo.
Unataka kumaanisha kwamba pale yupo kwa ajili ya pesa ni?
Mimi bwana, mimi ninavyoona mimi. Yani mimi hiyo sipendi
Kuficha ficha mambo.
kuficha.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Mimi ninachokiona yani pale ni hela na fame.
Kwa Hamisa kafuata hela na fame.
Sasa Hamisa na Azizi nani maarufu?
Nani maarufu kati ya Hamisa na Azizi?
Wanasoka ni maarufu sana.
Nice.
Yani soka, sikiza, soka.
Okay.
Pesa anayo Aziz Ki pale.
Yani soka, watu wa mipira mzee wangu.
Oh yeah.
Watu wa mipira sio kawaida.
Wewe nimekuuliza kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto nani maarufu?
Mimi nimekwambia kapata hela na umaarufu.
Sasa umaarufu wa Hamisa ni mkubwa kwa Tanzania, lakini ukiangalia kwa ukubwa huo wa Aziz Ki inawezekana akawa na umaarufu mkubwa
Kwani hebu nikuulize.
Mimi simeeleza nimewajibu.
zaidi.
Sawa.
Mimi nimesemaje?
Nakuuliza swali lingine.
Mimi ninachokiona.
Nakuuliza swali lingine.
Mimi
Wenye hela, wanaume ambao wanamtaka Hamisa wenye hela ni Aziz Ki tu ndio ambao wamemtaka.
sijui. Mimi sijui.
Kwa sababu ukisema wenye hela, I believe wengi sana wanamsumbua Hamisa.
Yategemea sasa wao wenye hela benki zao wanazifunguaje.
Position. Ni mtu anaweza akawa na hela pia kutoa ikawa shida.
Hawavunji kibubu.
Mwamba kutoka Ouagadougou ni kwamba afungua account. Wewe mzigo umeingia wapo wote tunanilio.
Tunafanyaje?
Matajiri ni wagumu sana hela zao. Kama hujafuatilia. Tajiri kumpa sali 100,000 from nowhere tu sio rahisi.
Kengele.
Tajiri kabisa bilionea ni wagumu sana hela zao. Kwa hata hao madingi wenye hela kwa Hamisa wategemea hela zao wanazifungua vipi akaunti zao. Umeona? Mwamba kutoka Ouagadougou akaunti zake amezikabidhi.
Eti waga ndugu.
Kwa mimi ukiniambia mimi ninachokiona mimi. Yaani niongee tu ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo naye bwana acha roho mbaya.
Nisiwe vuguvugu.
Ndio.
Pale mimi naona kwanza zilianza pesa, Na hiyo nafasi afu ndio yakaja mapenzi.
Upendo.
Labda upendo utajengwa akiwa ndani ya ndoa polepole huko MOROCCO nini.
Sema by the way, unajua mwanamke anaweza kujifunza kumpenda mtu tofauti na mwanaume.
Morocco.
Yeah.
Mwanaume kama umpendi mtu umpendi, ila mwanamke anaweza akawa na mtu ambaye alikuwa hata hajadhania kabisa, baadaye akaja akampenda.
Unajua unaamini kwamba ni hela.
Hapana.
Sema tu najua nakujua ndugu yangu.
Siko na wewe. Usinipandisha kwenye boti yako.
Tushaongea sana bwana, tushaongea bwana, tushaongea sana.
Na nani? Mimi? Sio mimi.
Tushaongea sana.
Ni pesa.
Usiniingize kwenye boti yako.
Money.
Tushaongea sana.
Hamisa amfuata mapenzi pale. Na ukiangalia you can see the love.
Wote hapa tushaongea sana behind it. Natoboa siri hapa.
Ukiwaangalia kwenye macho yao, body
Usinishirikishe kwenye dhambi yako.
Tunayo ndo kabisa.
languages zinaongea mapenzi.
Usinishirikishe kwenye dhambi zako kaka.
Yaani body language ya Hamisa
Mtanikataa?
Na Azizi, yani unaona kabisa ni Hamisa.
inazungumza mapenzi sana.
Hapo.
We Chris, we ni muumini wa mpira.
Hamisa katika wanaume wote duniani.
Yeah.
Geji gani bwana?
Wanaume wote ambao wanamsumbua, amemwona Aziz Ki.
Bwana geji gani bwana?
Imagine man. Yani kuna watu ambao hata tufahamu kazi ni wafanya biashara, unaona,
Sema jamaa wanafiki.
Kabisa.
wawekezaji, lakini kama kwenda kwa mcheza mpira, yani mtu ambaye umesikia, mtu anaingiza pesa kwa dakika 90, anaonyesha tu ufundi wake wa hapa na pale.
Mimi nakwambia kweli. Wewe ukisema hivyo Tanzania kuna mabilionea wangapi ambao
Imagine. That's Lamborghini love.
Mimi
hawajulikani?
Asa ndo issue ni kwamba wanafungua pesa.
nimekujibu swali langu. Nimekwambia, unajua Chris, yule ni mwanamke, unaelewa eh? Ambaye anataka pia kustiriwa. Sasa mabilionea unataka wewe unasema Chris wengi hapa.
Hawataki kuoa.
Wengi hao wazee wa njoo chukua tuondoke.
Sasa nikuulize. Kwa wanawake wa Tanzania wengi wanapenda kuspoiliwa, of course. Mwanaume akasema anakupatia mihela, anakupatia biashara unachokitaka, ila hakuoi. Unafikiri kuna mwanamke atakataa?
Sasa hao ambao Chris okay, unajua. Yaani hivi mchezo. Hao madoni wa bongo walivyo. Kaka zake tu Mtwara kule. Bwana nitafutie, Hamisa njoo hapa. Umekuja pale huyo unaondoka zako. So meti garanti kwamba atakufungulia nini? Alisa mwisho wa siku wanawake wanachoka.
No, yeah.
Mwamba kataka njoo.
Alafu ya kubaki na pesa anatoa.
Password nyinyi shika nayo.
Utadhani anaishi nao jamaa.
Umeona? Sasa wewe mtu kama Azizi ukimwangalia tu yani mtu ambaye sio mtu wa kuani, yani jamaa kunjua roho yani. Jamaa si mshamba.
Hamna.
Ah, yani Azizi ni mshamba.
Lakini
Eh?
Azizi ni mshamba.
Sasa unaonaje wewe? Mjanja yule.
kiukweli. Kutoka kwenye moyo wangu mimi naona kabisa ni mapenzi yamempeleka.
Embu hicho hicho hapo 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 Chris, ngoja kwanza na nini?
And that's not just love.
Yeah.
That's Lamborghini love, man.
It's more than love.
Yani that's Lamborghini love.
Chris ni mtu ambaye unafuatilia michezo, si ndio? Ni mwanasoka kabisa.
Mimi nafuatilia Barcelona, sifuatilii michezo.
Ah, okay, po unafuatilia Barcelona. Kuna wachezaji
Rais Barcelona,
I'm the president.
rais.
rais mnafiki.
Okay. Sasa hii kuna swali alikuuliza Esco ukatoka toka. Kwa mfano Azizi sasa hivi anakosa ile team pap, hatuzungumzi ubaya, si ndio? Wewe umesema kwamba unamwona Hamisa atakuwa pale
Na atakosa, hiyo tu inatokea na atakosa tu.
na mapenzi ya kweli.
Hawezi kuwa kwenye soka milele.
Nini kinakufanya uone Hamisa atakuwa pale pale? Sio Hamisa
Si mapenzi yamempeleka, yani pesa hazijampeleka Hamisa kwa Azizi.
Gani bwana, mapenzi gani bwana?
si?
Ushaelewa? Kwa hiyo it doesn't matter. Aziz Ki leo hata kama anapoteza uwezo uwanjani, hana timu ya kucheza, I believe Hamisa hawezi kumwacha Aziz Ki.
Mapenzi angeenda kumtoa mwenzake Vanessa. Mapenzi gani angeenda, mapenzi angeenda kumnaniwa Vanessa, mapenzi gani?
Atamstiri mpaka kiama.
Mapenzi angeenda kumwambia mwenzake Vanessa.
Alienda kumwambia Vanessa.
Vanessa vipi?
Yule anaziki. Piga piga mapingu kote, piga piga vigingi ni.
Si mapenzi?
Begi lile, begi baba.
That's
Mapenzi.
Mutana Hamisa jana
Lamborghini love.
Huba.
mlimani ujue. Da kamshe, hiyo Hamisa Vanessa.
Hamisa?
Tana Vanessa mlimani pale mwanangu.
Sema hata kama wewe ndo Aziz Ki Vanessa alafu na huyu
Vipi? Yani alikuwaje?
Eh?
Amekuwaje yani amekuwaje?
nani Hamisa unaenda kwa Hamisa.
Yaani da. Cheka pale nikamsalimia. Yaani so yule alikuwa na nuru wakati fulani hivi. Of course nuru ipo lakini sio, yani naelewa anaopitia.
Kwa nuru maisha. Hamisa amefanya kulinda huba lake.
Sasa sema nanili.
Penzi.
Na hiyo ni kawaida kwa mwanamke yote.
Kama pesa Hamisa pia anazo.
Nani kwa hivi? Nani?
Hamisa kama ni pesa Hamisa pia anazo.
Eh? Kama ni pesa. Yaani kwamba kabisa ushaona mwenzako umeingia pale afu una block nini mwana dogo asihudumiwe nini.
Sasa
Hivi ndio hivyo.
Maana hapo ushaona hela, umatomato wa hela kwamba unaona kabisa ndio
mapenzi. Kwa nini mapenzi?
Sasa sema Aziz Ki atakuwa anahudumia.
Mapenzi yana nguvu, shaambiwa babu vipi?
Sasa inaonekana mtu fulani moyo safi Aziz Ki.
nani?
Atakuwa anahudumia.
Sasa ukishauko kiko hapa.
Ya sema kweli.
Umeko hapa.
Sema hata kama wewe ndio ungekuwa Aziz Ki ungeenda wapi? Esco.
Yaani kwa hivi.
Tusiseme amemfungia.
Unajua Esco mi ambacho nakisema nakielewa.
Wewe ndio
Inaweza kawa labda mimi mrahisi mimi naongea lakini ndio uhalisia.
Umesikia?
Naweza msinielewe.
Esco.
Lakini ndio uhalisia.
Hamna bwana.
Mi nakuelewa unachokisema. Unasikia Esco?
Ndivyo jamani.
Mi namuona Hamisa Mobetto ni mtu ambaye hivyo vitu ambavyo unavisema maybe amekwisha kuvifanya na kwa sasa hivi kaamua kutulia.
Yes.
Yaani kaamua kutulia.
Ameshakuwa,
Yaani unajua kuna muda
Nyie mnaona nini?
amefika kwenye umri ambao anahitaji kutulia, kuseto.
Esco huwezi kuelewa. Tumeshaona wanawake wengi ambao wana Ujana wao namna wanavyoutumia, and then nafikia muda anasema okay, nipo kwenye climax for now.
Jina gani bwana wewe Jacob bwana pale bwana, kama kwa sio begi asingeolewa.
Yeah, sema
Haina no.
Begi limehusika pale.
hilo jambo. Kwa
Ingekuwa sio hela asingekubali kuolewa.
Sawa, tutabishana. I'm telling you.
Wale wanaunganishwa na pesa.
na pesa kwa sababu
Penzi lao limejengwa na pesa.
na linajengwa kwa pesa kwa sababu pia Hamisa
Yaani ukataeni mkubali. Hii ni pwiki pangani. Penzi lao limejengwa na pesa.
na pesa kwa sababu gani? Hamisa kwa level yake anahitaji vitu vingi. Hasa atakuwa na mtu ile tia tia maji pia inakuwa sio.
Nani wewe? Yule imefika angalia, hajaangalia muonekano, sio handsome, sio nini. Hajaangalia hiyo.
Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba Azizi sio handsome.
Sijasema hivyo. Yaani yeye sasa hivi achokiangalia kwanza jamaa kwa ni star hapo Bongo, star mkubwa wa soka ambaye unaelewa ukizungumzia Aziz Ki kwenye soka ni unajua eh?
Yeah.
Kienda sehemu sahihi kwanza jamaa ana jina kwenye upande wa michezo. Umeona? Alafu jamaa ana begi, yani ana pesa. Hii jamaa kenda Wydad, wewe Casablanca.
Wydad Casablanca.
Kwa hiyo kwenye penzi lao unaona kama Aziz Ki ndo amewekwa kwenye mkono.
Nani?
Aziz Ki amejaa ne.
Yaani pale ambaye anapenda sana ni mwamba kutoka Ouagadougou.
Afu ndo Hamisa.
Umeona?
Sema kwenye mitandao Hamisa anaonekana kama ndo ana shida sana.
Lakini najua kwa sababu mkiishi pamoja nini penzi linajengeka mkiwa mko pamoja.
Yeah,
Lakini mimi najua since day one wanaonana hivi na hivi na hivi, najua Hamisa kuwa na hiyo love kubwa sana kwa mwamba kutoka Ouagadougou.
Hamisa. Na wanawake wanaweza kujifunza kupenda.
Anyway, ni mtazamo wako, lakini kwa mimi ninavyoona, unajua ukiangalia
Tushaongea sana bwana, swali la ndio bwana hapa ni bwana.
nisikilize basi, niweke maneno yangu.
Yeah, uweke maneno
Maneno.
Mmeshaongea sana.
yako.
Naweka kauli.
Mmeshaongea sana mambo.
Sana clear leo. Haya.
Naweka kauli thabiti.
Leo clear.
Sina cha kuclear hapa. Naweka kauli thabiti.
Rahisi. Haya.
Naweka kauli thabiti.
Weka kauli thabiti.
Na inawezekana Hamisa, I mean Aziz Ki na Hamisa, ukiangalia mahusiano yao yalivyoanza mwanzoni, like from the scratch mahusiano yanaanza, ulikuwa unaona kabisa upendo ulianza kujengwa toka kitambo.
Leo uhusiano limetengenezwa lile. Endelea.
Hivi Esco, kwa kuangalia nani alimapproach mwenzake pale?
Love. No, sikiliza kwanza.
Nani? Yaani
Nani alimapproach?
Sikiliza.
lile uhusiano lile.
Swali lilianziaga kama kwa Ally Kamwe.
Yaani lile, ano, yaani lile wajua tena wataalamu wa mambo.
Yeah, sema, wewe sema.
Wengine
Asema
au basi. Anaponiangalia huyo.
usifanye hivyo ilipoanzia.
Naona tutaongea siku nyingine.
Kama connection ilipigwaga na Ally Kamwe pale.
Sija nikatafutwa nikaambiwa wewe umejuaje haya mambo? Hebu kaa hapo tueleze.
Bwana wewe sikiliza bwana. Sikiliza.
Sikiliza.
Pale mwenzako ndo kapenda kweli.
Kapa kaosa.
Hamisa kahangaika. Unajua iko hivi kwenye maisha. Kwani mara ngapi tunasema watu wa fulani, oh, alikuwa na fulani, mbona fulani alikuwa ni mzuri zaidi ya huyu, lakini amekuja kudondokea hapa kanasa.
Ndio ipo hivyo, si ndio nilikuwa nasema.
Ndio kwa Hamisa.
Ndio hata mimi nakwambia siku nikiwaambia jamani michango ni msishangae.
Unajua mimi nakataa. Mimi nakataa cause najua na kila sababu za kusema hivyo, na huu ni mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo ninachokiamini ndio hicho pale ni beregwa, manake ni hela, mtonyo, ngawira zimehusika pale, zimetengeneza lile penzi, ndio ikawa hivyo.
Yeah.
Umeona? Ndio maana amelipigania kwa kila hali. Kaenda kamblock mwenzake, dogo la asihudumiwe nini ili awe
Dogo ahudumiwi.
Wewe una jambo lako.
Nani dogo ahudumiwi? Una kwa
si mtoto wa Vanessa, mtoto wa Vanessa.
Wewe una jambo lako. Usitaki kusingizia sio Beregwa sio nini.
umejuaje hiyo Esco?
Iko hivyo. Sili hiyo story labda kwa kufuatilia iko hivyo.
I say.
Iko hivyo Vanessa maskini.
Okay.
Bana, sasa kwa hichi ni kwamba tu Aziz Ki asishuke na amtumie Aziz Ki vizuri kuendelea ku maintain kwenye game yake.
Vizuri, yeah, kabisa, yani asishuke, begi liendelee kuwepo.
No, sasa yule mbona kama dukuduku.
Ah no, sasa sogea kwako, ilete hapa hivi. Nionyeshe vizuri, nivute vizuri niseme kitu.
Mbona yani kama sisi tumeshamaliza yeye ana dukuduku ili tumalize.
Sasa mimi dukuduku langu ambalo ninalo, yeah.
Sema Jacob.
Waendelee kunipigia kura kupitia semajambo.co.uk.
Yeah.
Sogea hapo kisha tafuta category inaitwa hii ni tuzo ya mwanahabari bora na muziki. Kisha tafuta Jacob Melkizedek, utajaza tu details zako hapo, email, jina na namba, na kisha nipigie kura. Na shida na hii tuzo jamani.
Alafu kama vipi bwana, mimi tuende London bwana.
Hiyo ni lazima kaka. Wewe unafikiri yani watengeneze assurance tu.
Tunaenda London, London boys. London boys.
Yani wanipe assurance, wapige kura za kutosha.
London boys all the way.
Piga kura.
Mondi anaenda London tarehe 13 eh.
Yeah.
Sisi pia tuko London na mzimu man.
Sisi tarehe 5 mwezi ujao. Hiyo ni tarehe
Tarehe 5.
Ukifika kule London ufuata kitu kupeleka.
5 hiyo.
Sasa nitafanya nini tena?
Ukifika London anakujua.
Sisi tunaenda kupokea tuzo ya mwanetu. Pigeni kura jamani, tupeni sababu ya kuja London.
Unajua. Yeah, wewe.
Sema story za London nazo zinapita vibaya.
Tupeni sababu ya kuja London.
Ukifika kule huyu.
Kwamba atafanyaje?
Kwa King Charles.
Atafanyaje jamaa?
Nataka tukamtembelee King Charles
London.
Anamwambia tu.
London, atafanya nini?
London, we got London on the track.
Noma sana. Yule pale anaitwa Janman Jacob Esco Donald, huyu hapo mwamba ametisha kabisa. Chris Favors huyu hapa, rais wa Barcelona Tanzania. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Tumemaliza hivyo katika hichi ambacho tumezungumza kwa Hamisa Mobetto. Acha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kama haujapakua SnS Premium unachelewa na unafeli kwa vitu vingi, so nenda kule ukaenjoy kwa vitu mbalimbali. Iko hivyo. Hii ni Simulizi na Sauti.